Kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mara tena mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya Redio Kivu popote pale ulipo, na ukaribisha mara tena kufuata uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao unajumuisha na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za waandishi wetu kutoka kona mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa. Naitwa Safari Alimasi, mchambuzi wako wa leo, ninasaidiwa mitamboni naye Antoine Malash, na kualika kuambatana nami mwanzo hadi mwisho. Nasema karibu. Kabla ya kuingia kwenye uchambuzi wa habari zetu kwa kina, hebu fuateni habari muhimu ambazo za leo zasomwa nayo Omar Makelele Ozil. Karibu.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa habari hizi muhimu. Tutaweza kuanzia katika muji wa Baraka. Ni kwamba wachukuzi wa dawa tarafani Fizi na muji wa Baraka wanaomba kwa serikali ya DRC kuondoa kizuizi kipatikanacho pa Kivovo mjini Uvira. Hivyo ni kutokana na unyanyasaji unaoendeshwa na jeshi la taifa FARDC pa Kivovo, hasa kuomba pesa kwa wasafiri. Tutakuwa huko Nyange. Ni kwamba hali ya usalama inaripotiwa kuwa tulivu kwa sasa baada ya milio ya risasi iliyosikika mida ya usiku katika kijiji cha Nyange siku ya pili kucha siku ya tatu ya wiki tunayo ndani ya sekta ya Nganja tarafani Fizi. Huko Minova ni kwamba mama mmoja amefariki huku watoto wake wawili wamejeruhiwa pia na vitu vingine vya samani kuharibika. Hayo ndio matokeo ya bomu moja iliyoanguka ndani ya senta ya Minova tarafani Kalehe mchana wa siku ya tatu ya wiki tunayo. Mashirika ya kiraia ya eneo hilo yamekemea kwa hali ya juu kitendo hicho halifu. Tutaweza kumalizia habari muhimu na huko Burundi ni kwamba wanawake wa Burundi waishio ndani ya kambi za Nduta na Nyarugusu mkoani Kigoma wana wasiwasi kuhusu wenzao waliopo katika gereza mbalimbali nchini Tanzania, wakieleza kutopata taarifa kamili kama wapo hai au wamekufa. Zaidi ya wanaume 120 kutoka Burundi ndio wanapatikana katika jela mbalimbali za nchi hiyo ya Tanzania. Naweka nukta katika habari muhimu.
Asante sana mwenzangu Omar Makelele Ozil kwa usomaji wa habari muhimu. Na sasa tuanze uchambuzi wetu wa habari tukianzia na hapa katika mji wa Baraka. Kisha serikali ya DRC kutangaza kuanzishwa tena kwa hukumu ya kifo kwa wahalifu wa kesi mbalimbali, maoni yamekuwa tofauti kwa baadhi ya raia wa mji wa Baraka. Maoni hayo wameyatoa Jumatano ya tariki 20 Machi 2024 wakati wa mahojiano na Redio Kivu. Wakizungumza na redio yako, raia wamoja wametaja kuwa hukumu hiyo ni nzuri na itapunguza uhalifu, huku wengine wakitaja kuwa haitosaidia chochote kwa kuwa katika nchi ya DRC ni vigumu sana kufuata kanuni za sheria kama wanavyoeleza kwenye mic ya Redio Kivu.
Mimi upande wangu ninachoona, hata kama waweke hukumu wa vifo au ya kifo kwa yule ambaye atakayepatikana na janga hilo la uhalifu, hiyo haijasaidia kitu. Sababu gani? Ninapotazama kwa mbali, macho yangu mimi na fikra zangu mimi, najua ndani ya DRC wale wa infiltre ni wengi. Hata kama watakuwa wanafanya hivyo, itakuwa saa vile ni mambo ya kutaka tu kucheza mpira wa kandanda. Hata hiyo sheria kwa sasa iwepo ni nzuri, sababu wanalitangaza na ni kuendeleza baraza la bunge yao, lakini kwa sisi raia haitusaidie kitu. Hukumu ya kwanza ianze kwanza wale ambao kwanza wao wako katika bunge wanakuwa na maslahi ya nini, ya mainfiltre, wale ambao wanatumikia kwa wageni kuliko kutumikia umma yao. Wao wanatumikia mambo ya nchi ya kigeni sababu wapate zawabu fulani kutoka zile nchi za ugeni.
Unajua, sisi Wakongomani huwa tunazoea fimbo, na Wakongomani huwa tunaingia katika mambo ya siasa sisi wenyewe Wakongomani kwa kuharibu nchi yetu, kwa sababu tukirudia hapo nyuma, kipindi cha mzee Laurent Kabila hakukuwa nafunga mtu ambaye anashutumiwa kwa mambo ya uhalifu wa nchi.
Kama vile mtu anatumia silaha anaua mtu, yeye alikuwa anaua. Yaani wewe ukiua mtu ujue kama vile sheria ya Musa, na watu wote walikuwa wananyoroka na wanajeshi. Hutoleta siasa ambayo haifai katika nchi, kwa sababu unajua nikijulikana na kufa, yani utakuwa na kizuizi, utakuwa na kiasi. Hata kama mambo mtu atafanya atakuwa na kiasi. Hilo jambo mimi naweza nikalisapoti sana, kwa sababu kufatana na nchi yetu inaenda vibaya. Wale ambao wanaotumika katika serikali kuu ndo wale wale wanafuga wahalifu na wale wale ndo wao wanaosapoti wahalifu. Ila ile jukumu ikikuwa na ikitumikishiwa kweli, tusikie wanaua wamoja au wananyonga wamoja, hapo mimi naweza nikasapoti kabisa.
Ili inaweza ikasaidia uhalifu. Kwa sababu ya nini? Unaweza ukaangalia mbele kwenye tuko tunaenda, unakuta mtu anafanya uhalifu anafungwa, kisha kufungwa baadhi ya une semaine ou bien 3 semaines ou bien ya siku 3, unaona ule mtu anaanza tembea njiani. Sasa ile iko inatushangaza sana, sio wa raia wa Kongo, na tunaweza tukapendelee kama ile mawazo njo yenyewe wanaweza wakatumikishe saa ile kipindi cha Laurent Desire Kabila inaweza kasaidie sana wa raia wa Kongo. Wakongomani zaidi njo wenyewe huko wanasaliti Kongo. Wa Corneille Nangaa walikuwa watu wenyewe walikuwa juu zaidi, lakini ukaangalia kwa hiki kipindi chenyewe tuko mwacho, wa Corneille Nangaa njo tena wenyewe wanasaliti Kongo. Na tunaweza sema kwa ule yeyote mwenyewe anaweza akatende makosa wafanye vile kwenye ile mawazo yenyewe wanatoa.
Ndio de ma part kwanza naweza sema ile problème serikali na bana vile juu ya kukomesha wale bamwizi. Sasa mwalifu anakuwa mwalifu siku zote. Mwalifu akiiba anakuwa naiba, me anayua niko naiba, nikibaniwa nitafungiwa, nikibaniwa swate nitakufa. Hata mutorati ya Musa, Musa alikuwa anaambia watoto wa Israeli, ukibana mutu na bibi ya batu unapiga, munapiga mutu akipiga mwenzake naye munamuua kwa majiwe. Sasa ile de ma part niko naona haitasaidia juu ya nini? Ule mwizi kwanza anayua prison iko, anayua kifo iko, me anajipermettre kwenda iba tu. Kwa upande wangu ningependelea kwamba ile hatua tu yenye serikali na banaka siku zote juu ya wahalifu ibane tu vile. Kama ni condamné à mort, wanamcondamner à mort. Kama ni 5 ans de prison, 5 ans de prison sawa, mais ile itakuwa njo solution.
Daima katika muji wa Baraka, wachuuzi wa dawa tarafani Fizi na muji wa Baraka wanaomba kwa serikali ya DRC kuondoa kizuizi kipatikanacho pa Kivovo mjini Uvira. Hivyo ni kutokana na unyanyasaji unaoendeshwa na jeshi la taifa FARDC pa Kivovo, hasa kuomba pesa kwa wasafiri. Akizungumza na redio yako Bwana Ulonja Nondo Mambafar, kiongozi wa Iprofafi tarafani Fizi, tena mwanga wa vitendo hivyo vya unyanyasaji, ametaja kuwa jeshi la taifa linaomba pesa 1000 kwa wasafiri, kitu ambacho si halali kisheria, huku akiomba kwa serikali kuingilia kati ili haki ipatikane. Ulonja Nondo Mambafara anaeleza yafuatayo.
Mimi peke niko victime wa ile tracasserie napita pale kwa ile barrière yetu ya pale Kivovo kutoka Uvira. Tukiangalia mzuri vitu vya mingi bebiko napita hapa kwetu Fizi, abipitake mwengine territoire. Utakuta mabarrière ukifuatia sheria nasema route ni nationale de la République amupashe kwa bu mabarrière ile bumakamba wa basoda bumakamba wa wanani sauf ile za ETD secteur inaweza kuwa, lakini unakia basoda biko na kamba ile vraiment inatia tunaishi mwinchi yetu sa vile ba esclave, sa vile hii Kongo haiko Kongo yetu, tuko bageni na benye nao biko ye ile vraiment ningisi sana, niko na regret kubwa kweli. Kuuliza carte si vibaya, kwa sababu wakati tuko nao ni wakati vraiment hautayua mkongomani nani na mwenye iko mkongomani ni nani, lakini unakia shangaza kitu ya kutushangaza, wakati anabeba ile carte ya mtu anaanza muexiger kusema alete 1000 francs, alete 2000 francs. Mimi de ma part naona sasa vile nikaona ya huku kwetu Fizi, kwa sababu anayua Fizi haikuwake na msemai, kila mtu akila naenda chuma franga tu ni Fizi ndio anaenda. Kwa hiyo ningisi sana wakuu viongozi wa nchi na wa Uvira na wa Fizi waangalilie sana juu ya ile barrière pale, watu wa Fizi au wapassager wanateswa sana pale. Donc unafika pale kwa sababu unafika kwengine frontière ya pays mbili. Sasa unatoka mwinchi ya kigeni unaingia mwinchi ingine ingine, kwa sababu watu wanatesekana sana pale, pesa zinakuliwa ovyo ovyo, banaponda muda ya watu bure pale. Ile vraiment inatesa sana watu wa Fizi, wachuuzi, surtout sisi wachuuzi na population yetu ya Fizi tunatesekana sana pale. Mimi nilishatembea mu territoire munane ya Sud Kivu kutoka Mwenga, unatoka Kamituga mpaka Bukavu, unatoka Bukavu mpaka Shabunda, hataona kamba hata siku moja kamba ya basoda. Me utoke tu hapa kwetu Makobola uende mpaka Nyangi, utakuta makamba za basoda ziko plus ya maventene ya mabariere banatia pale, kila mtu 2000 2000 2000 2000. S'il vous plaît, c'est assez. Raia wa Fizi wanateswa sana. Kwa hiyo nawaomba sana, contrôle haitakuwa tu ni Fizi tu. Kwa nini abezi kamata ile barrière baitie ngambo ya kule kukala, ngambo ya Uvira? Lakini kuna tu Fizi haikuwake na basemai baba, tutatia tu Fizi tu, tutatesa batu ya Fizi. S'il vous plaît, tunalomba sana wakuu viongozi wa serikali wajifunze sana juu ya ile barrière ya pale Kivovo. Wa raia wa Kongomani en général wanatesekana sana na watu wa Fizi en particulier juu ya ile tracasserie kunapita pale.
Tukiachana na habari za mji wa Baraka, tujielekeze huko katika sekta ya Nganja huko kijijini Nyange. Hali ya usalama inaripotiwa kuwa tulivu kwa sasa baada ya milio ya risasi iliyosikika mida ya usiku katika kijiji cha Nyange siku ya pili kucha siku ya tatu ya wiki tunayo ndani ya sekta Nganja tarafani Fizi. Taarifa tunazo ni kwamba yote yametokea pale ambapo afisa mmoja wa askari polisi alipokuwa anatoka kunywa mvinyo ndipo amekutana nao wazalendo. Ni katika kujibiana vibaya ndipo kamanda huyo aliamuru mlinzi wake kupiga risasi nyingi, kama alivyoeleza moja kati ya viongozi waliohifadhi jina lake.
Kweli kuna milio ya risasi ambayo ilisikilika jana usiku, na waliopiga hiyo masasi ni polisi, walikuwa wanakokotana na wazalendo, lakini wenye walikuwa makosa ni polisi, na polisi ndio ilipiga hiyo masasi. Ni usiku tu, wazalendo walikuwa wanatoka sehemu kunywa nini mvinyo, na kamanda wa polisi alikuwa amelewa, ni matatizo tu ya ulevi, alikuwa mlevi. Ni kweli kuna mzalendo mwingine ambaye aliwahi kupigwa risasi na jeshi wa FARDC, ila ule jeshi alikimbia. Hivyo sisi kama wakuu wa maeneo tuliweza kuwatia chini na kuwasikilizisha, na hali iko shwari mpaka kwenye dakika hiyo. Ndiyo kuna uhusiano. Kwanza kuna ule mzalendo ambaye aliumizwa na polisi jana, ni kamanda wa FARDC ndio alienda kulipa pesa kule hospitali, akalipa 75,000 na akasema vingine vyote watamuita yeye. Ndiyo, ni kweli ni wamoja wamoja, labda viongozi FARDC labda ambao waelewi sawa, ndio kunakuwa vitu kama bule pale, ila huku collaboration vraiment ni ya mzuri, malgré hapo nyuma ndio kulitafuta kuwa hali moja ambazo hazikuwa zinaeleweka, lakini kwa sasa hali iko shwari kabisa.
Hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valente kwa kutujuza yapi yaliyojiri kwenye ulimwengu wa soka.
Asante. Leo katika habari za michezo tuanze na matokeo ya mechi za Intercity ambazo zilipigwa siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 20 Mechi mwaka 2024 katika viwanja vitatu tofauti vya tarafa la Fizi. Kwenye uwanja wa Maendeleo jijini Baraka kulishuhudiwa mchezo mmoja ambako klabu ya CS Vijana Prestige waliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 mbele ya klabu ya Amira ya huko Misisi. Na hapo Katanga kwenye uwanja wa Tatano Mbi mechi mbili ziliweza kutimua vumbi. Majira ya saa 7 kamili za mchana klabu ya Lweba Sport ilirizia kwenda sare ya bao 1-1 mbele ya Cafe du Congo, huku majira ya saa 9 kamili za jioni klabu ya Salanguba walirizia kutoka sare ya kutokufungana dhidi ya Nyota Club de Baraka. Na kwenye uwanja wa De La Paix ya huko Sebele mechi mbili pia ziliweza kupigwa. Majira ya saa 7 klabu ya FC Mirage waliweza kuibuka na ushindi wa bao 3-1 mbele ya FC Laline, na mechi ambayo ilipigwa majira ya saa 9 kamili za jioni klabu ya FC Fabuse Maok ya hapo katika kijiji cha Sebele waliweza kuwatambia klabu ya Motema Nkoler kwa kuweza kuwatandika mabao 3-0. Na tukitoa programu ya mechi ambazo zitaweza kupigwa siku ya 4 ya tariki 21 Mechi mwaka 2024 hapa katika jiji la Baraka ni kwamba mechi kali ambayo ilikuwa inatarajiwa kupigwa siku ya 4 ya wiki tunayo ya tariki 21 Mechi mwaka 2024 kwenye uwanja wa Maendeleo jijini Baraka kati ya FC Flambora ya hapa katika mji wa Baraka dhidi ya Saint Joseph haitopigwa tena kama ilivyokuwa inatarajiwa. Kisa na mkasa kilichopelekea mechi hiyo kutokupigwa ni kutokana na klabu ya Saint Joseph ambao wamefika siku ya tatu ya wiki tunayo ndani ya mji wa Baraka, huku akidai ya kwamba bado ana uchovu. Amehakikisha hivyo mwenyekiti wa soka tarafani Fizi na mji wa Baraka Bwana Salemo Santoa Mwabi maarufu Magufuli, na amekamilisha ya kwamba mchezo huo utaweza sasa kupigwa ifikapo siku ya 5 ya tariki 22 Mechi mwaka 2024 kwenye uwanja wa Maendeleo jijini Baraka. Lakini kule Katanga mechi mbili zitaweza kupigwa siku ya 4 ya tariki 21 Mechi mwaka 2024.
Majira ya saa 7 klabu ya Nouveau Regime wataweza kupambana dhidi ya Aigle Rich, na saa 9 kamili za jioni TP Misisi watakata mzuza fitna dhidi ya Katanga Sport. Na Sebele kwenye uwanja wa Delape mechi mbili pia zitaweza kushuhudiwa. Majira ya saa 7 klabu ya Mukera Sport watapambana dhidi ya Ukapi Demisha, na klabu ya Dynamic watapepetana vikali dhidi ya Kibonjo Sport majira ya saa 9 kamili za jioni. Kama kawaida, taarifa zote hizi unaweza kuzipata kunako mtandao wetu wa Facebook ukiandika Radio Kivu Michezo. Naweka nukta kwenye habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari hizo za michezo. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza vyema uchambuzi wa habari zetu kutoka kwenye idhaa Kiswahili ya Radio Kivu, tunatangaza kwenye masafa 93.0 katika mji wa Baraka.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa ni habari za kitaifa, tukijielekeza huko Kinshasa, mji mkuu wa DRC. Bunge la nchi ya DRC limepitisha rasmi kanuni na sheria zake za ndani kwa mwaka 2024 hadi 2028 na kuzipeleka kwenye mahakama ya kikatiba nchini humo. Mwenzetu Grace Pascal anatujia na ripoti kamili hapa studioni.
Bunge lilipitisha Jumanne Mechi 19 rasmi ya kanuni zake za ndani. Tatumwa kwa mahakama ya kikatiba kwa maoni ya kufuata. Ina upeo wa siku 15 kufanya uamuzi. Katika manaibu wapiga kura 341 wote walipiga kura ya hakuna kura ya kupinga au kutokupiga kura, kulingana na takwimu rasmi. Marekebisho na ubunifu uliofanywa na tume inayoongozwa na Jacques Joly yalihusiana na masharti yafuatayo: kikao cha ajabu cha uzinduzi, uwasilishaji na urekebishaji kati ya ofisi inayomaliza muda wake na ofisi ya muda, pendekezo la maazimio au mapendekezo, muungano wa ofisi, ripoti ya bunge na mahakama ya wakaguzi wa hesabu, ripoti ya bunge pamoja na taasisi zinazounga mkono demokrasia, msaidizi wa bunge, pia utangazaji wa vikao vya mashauriano. Nakala hizo zimegawanywa katika vichwa 10. Kichwa cha kwanza kinahusika na masharti ya jumla. Cha pili, jina inaanzisha muundo na utendaji wa bunge. Kichwa cha tatu kinabainisha uratibu wa kawaida na maalum wa kutunga sheria, udhibiti wa bajeti pamoja na ufuatiliaji na tathmini. Kichwa cha tano kinahusiana na kujitolea na kuhoji zima ya serikali. Kichwa cha sita kinahainisha utaratibu wa kuwafungulia mashtaka wajumbe wa serikali isipokuwa waziri mkuu. Kichwa cha saba kinahusu mahusiano baina ya wabunge. Kichwa cha nane kimetengwa kwa ajili ya matandao ya bunge. Kichwa cha tisa kimetolewa kwa huduma za bunge la kitaifa. Kichwa cha 10 kinatoa masharti ya mwisho. Tume hiyo imewekezwa mnamo Februari 22 kwa muda wa siku 5. Aliweza tu kuwasilisha ripoti yake mnamo Mechi 11. Siku ya Ijumaa Mechi 15, kikao kilitangaza mahitimisho ya tume hii kuwa yanakubalika. Ofisi ya muda ilikuwa imewapa manaibu wao sasa 48 kuwasilisha uwezekano wa marekebisho hayo.
Asante sana Bi Grace Pascal kwa ripoti hizo. Na sasa ni habari za kimataifa, tukijielekeza huko katika nchi ya Burundi. Wanawake wa Burundi waishio ndani ya kambi za Nduta na Nyarugusu mkoani Kigoma wana wasiwasi kuhusu wenzao waliopo katika gereza mbalimbali nchini Tanzania, wakieleza kutokupata taarifa kamili kama wapo hai ula. Mwenzetu Bukuru Elias Daniel kutoka huko Burundi anatujia na ripoti kamili.
Hayo yamesemwa na wanawake waliopo uhamishoni katika kambi za Nduta na Nyarugusu mkoani Kigoma, magharibi mwa Burundi, ambapo wameonyesha wasiwasi wao kuhusu waume zao waliopo magerezani.
Ubu kweri twe turabona yuko umenga nk'abakenyezi biriko biratugora cane, kuko hazogera aho umuntu ahunguka akabura iyo aja n'iyo ava, ku mvo z'uko umuryango uzomubaza ati: "None umwana wacu ari hehe?"
Kwa sasa sisi kama wanawake tunakosa la kufanya, kwa sababu inakuwa shida endapo mtu atarejea nchini bila mume wake, maana tutaulizwa na wazazi wake kuhusu mtoto wao yuko wapi. Hata watoto wakimuulizia baba yao tutashindwa.
Nawe ntuzoronka insiguro usigura mu Abana bazoguma bakubaza ati none papa ari hehe, nawe ntuzoronka ingene ubishura.
Namna ya kuwajibu.
Kandi biragaragara neza ko mu gihe bamaze gutwara uwo mugabo wabo, ntuzoza gusubira mu muryango utwaye abana bonyene uwo mugabo atawubona.
Wakimpeleka mume wako, hutarudi katika familia ukiwa na watoto peke yake, kwa sababu hata huyo mwanaume anakuwa na ndugu zake na inakuwa vigumu kujieleza mbele zao.
Nukuri turatakamvye, turatakamvye kweri iryo robanura ryo kugenda basombora sombora, waja kuraba n'uwawe ntumubone.
Tunaiomba tabia hii ya kuwakamata wanaume kimya kimya isimame, au tujue kama tupo na serikali na Umoja wa Mataifa au la.
Nukuri mumere amagabo, mudufate mu mugongo, tumenye vy'ukuri ko dushigikiwe na leta nuko dushigikiwe na UN. Ubu tubonye umugabo agejeje isaha 1:30 atarashika, tuguma imitima ihagaze, tuguma twiyumvira ko bamutwaye.
Sasa hivi ikifika saa 1:30 bila mtu kurudi nyumbani, tunabaki na wasiwasi kuwa huenda kakamatwa.
Kuko nk'akarorero ngaha hafi nyene yaho negereye hari uwundi mugabo baraje barafotora inzu yiwe, ifotorwa n'abapolisi, barazinga baramwereka ati ego inzu yawe yarafotowe.
Kwa mfano, hapa jirani yangu kuna mwanamume ambaye nyumba yake ilipigwa picha na polisi. Alipokwenda kuulizia, wakamwambia kuwa ingawa tuliipiga picha, hatukuwa tunakutafuta wewe.
Bamubajije n'izina ryiwe, baca baramubwira ati ego inzu yawe yarafotowe, ariko izina twarondera siryo.
Na hadi kufikia sasa kaamua kurejea nchini akihofia kuyapoteza maisha yake.
Ubwoba rero bwaciye bumutera, yavuye aca agenda kwiyandikisha, ubazo yarigereye mu Burundi, avuga ati nabundi nino naho ndahaguma nzohagwa.
Zaidi ya wanaume 120 kutoka katika kambi za Nduta na Nyarugusu mkoani Kigoma ndio waliopo katika gereza mbalimbali nchini Tanzania wakishutumiwa katika makosa mbalimbali yakiwemo ya kutafuta kazi na uraia kinyume na taratibu. Hivi karibuni serikali ya Tanzania iliwahimiza Warundi kurejea nchini mwao kutokana na kuimarika kwa usalama nchini Burundi. Nikiripoti kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Asante sana Bukuru Elias Daniel kwa ripoti hizo. Hivi sasa ni habari za mikoani, tukijielekeza huko Minova. Mama mmoja amefariki huku watoto wawili wamejeruhiwa na pia vitu vingine vya samani kuharibika. Hayo ndiyo matokeo ya bomu iliyoanguka ndani ya senta Minova tarafani Kalehe mchana wa siku ya tatu wa wiki tunayo. Mashirika ya kiraia eneo hilo yamekemea kwa hali ya juu kitendo hicho. Duru za muundo huo wa kiraia toka Minova ni kwamba yote yametokea pale ambapo jeshi la taifa FARDC lilikuwa likikabiliana na waasi wa M23 wenye kusapotiwa na nchi ya Rwanda. Ghafla bomu imeanguka bila kujua wapi imetoka na kuleta maafa hayo, kama alivyoeleza Sadiki Jil, kiongozi wa shirika la raia eneo hilo.
Kusema leo mapande ya 13 bombe ilianguka mwingine ya Minova mwa Avenue Rutunda, imeweza kuua mwanamke moya na watoto wake wawili wameweza kuumia. Mwa iko mu masoins intensifs kwa hospitali générale ya Minova na mwingine iko kwa poste de santé ya Ruchunda, na wote ni jamaa ya wakimbizi. Ule mama anaitwa Esperance.
Ilikuweje mpaka mama huyo afikiwe kuangukiwa na bomu?
Bon, mapambano ilikuwa jeshi letu iliweze kushambulia waasi, lakini hatujue bomu hilo iliweza kutoka nafasi gani ili iweze kumjeruhi mama na kumuua ule mama na kuumiza watoto wake wawili.
Je, hiyo hali haikuzusha wasiwasi kwa wananchi wa hapo Minova, kiongozi?
Ndiyo iliweza kuzusha wasiwasi nyingi ndani ya mji mzima, na lakini kwa sasa hali inarudi tulivu kidogo. Ni mbali kwenye groupement jirani ya Mufuni Shanga, Bweremana na kando kando. So, sisi kama shirika la raia tunaomba jeshi letu kuendelea kupiga mpaka waweze kufungua barabara ya Minova Shasha Shasha na Sake ili wakaaji waweze kurudilia makao na makazi zao. Mpaka hivi barabara haijafunguliwa, na hiyo inaleta wasiwasi pia kwa wakaaji na wahami wote. So, wakaaji wanatumia mitumbwi na hata mashua kwa kwenda Goma, kwenda Kituku na Nzulo kufanya kazi za biashara.
Tusalie katika jimbo hilo la Kivu Kusini pa Bukavu ni kwamba shirika jipya la raia tarafani Kabare limeomba kwa serikali ya DRC pamoja na mashirika ya kiutu kwa jana misaada ya wahanga wa mafuriko wapatikanao Luhore tarafani Kabare jimboni Kivu Kusini wanaoendelea kupata shida kutokana na kukosa sehemu za kukaa. Mwenzetu wa uko Bukavu Louise Busani Lisien amefuatilia taarifa hizo kwa ukaribu na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Elvis Chirimwami, kiongozi wa shirika hili, anasema kuwa wakaaji wa sehemu hizo za tarafa la Kabare wanapitia magumu mengi kulingana na shida hiyo bila msaada wowote. Huyu anaomba msaada wa kiutu kama vile kwa wakuu viongozi kwa ajili ya wahanga wa ajali hii. Elvis Chirimwami alisema.
Shirika nyipya la raia NDC Chumvi ya Kongo ya Groupement ya Modusa Inaendelea kulalamika kupitia kimya ambayo viongozi wetu wa jimbo letu wanaendelea kuonesha kupitia mporomoko ya udongo ambayo iliweza kufanyika ndani ya sous village ya Luhore, village ya Bohozi, groupement ya Mudusa, Musheferi na territoire ya Kabare, ambayo ma structure za société civile zililalamika sana tena sana, vile vile ma radio zililalamika na wale watafiti wengi walitafuta, walifanya utafiti na wakaweza kuonesha shida ambazo ziko zinajitokeza hapo, ila tunaona viongozi wetu wanaweka kimya zaidi. Kwa hiyo shirika nyipya la raia la Mudusa liliona ya kwamba kimya inakuwa mingi sana ngambo ya viongozi wetu, kama sikusema ni kudharau au kusiposhughulikia population ama raia yao, kwani tulikuta tangu tariki 23 mwezi wa pili mwaka huu viongozi kama vile Sa Majesté Mwami Kabare na Son Excellence le Gouverneur waliweza kupita mahali hayo na waliona vitu kama vile ilivyo, ila nawaza walibaki wakaiwaza gisi waliweza kuona mambo na ni hivyo mambo iliweza kubakia, japokuwa mambo ilikuwa ingali kumwanzo. Kwa leo tujulishe kama bitu iliendelea na iliendelea vibaya sana tena sana, iliweza kujiongeza tuseme karibu mara tano ya gisi waliyokutaka. Ni kwa hiyo wayue kama sigisi waliwezaka kuiona mwiyo tariki 23 ya mwezi wa pili ndo vitu viliweza kubakilia. Tunaojulisha ya kwamba kwa hiyo tunaita viongozi waweze kulamusha zamiri zao kama vile wanapenda raia yao, walamuke na kukuya waweze kusaidia au raia, wasaidie raia ya Luhore inalia. Raia ya Luhore kwa leo inaishi wakiwa na mahuzuni mingi, wakishangaa, wakijuta, na wengi watashikwa hata na ugonjwa ya kushtua moyo, kwani wanaishi bila makao, hawana tena manyumba, hawana kwa kuishi.
Kwa ukumbusho, kumekwisha kupita angalau mwezi moja mporomoko wa udongo ulijitokeza ndani ya mkoa wa Mudusa tarafani Kabare. Baadaye mporomoko wa kilima kutoka nchini Rwanda ikajitokeza na kuangukia ndani ya mto Ruzizi na kuiziba, na hiyo pia ikavamia raia wa kando kando, hali ambayo ilionekana kusababisha kuongezeka kwa wahanga wa ajali hizo. Nikiripoti toka mjini Bukavu, Louise Busane Lisiene kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tukiachana na habari za jimbo la Kivu Kusini, tujielekeze katika mkoa wa Tanganyika. Raia wengi wa kata la Kamkolobondo tarafani Kalemie wamebaki bila makao kutokana na mvua kali ilionyesha usiku ya siku ya pili ya wiki hii. Mwenyekiti wa kata hilo ameomba kwa viongozi wa Kalemie kuangalia namna ya kusaidia familia zilizokumbwa na janga hilo. Radio Kivu Kalemie tunajiunga na mwenzetu Lumbu Jiji Dokta kwa mengi zaidi.
Manyumba mengi ya kata Kamkolobondo ilikuwa naanguka, ingine madari kuchukuliwa na upepo mkali uliovuma, huku ingine ikivamiwa na maji na kuwa katika hatari ya kuanguka vile vile. Wakaaji ambao ni wahanga wa tukio kama na hilo, ukuwa moja wanakuwa wapangaji kwenye manyumba za majirani na wengine hawajui wapi pa kupitisha usiku pamoja na familia zao, wanaeleza kutokuwa napata msaada mpaka sasa. Mwenyekiti wa mtaa Tumbwe ambaye anathibitisha pia taarifa kama na hii amedai kuguswa kuona kwa leo wakaaji wa eneo lake kupitia muda kama na huu mgumu, hasa zaidi kipindi hiki ambacho mvua kubwa inakuwa inanyesha siku hizi mjini Kalemie. Huyu anakuwa anatetea kwa viongozi pamoja na watu wenye moyo mwema kuona namna gani la kufanya kwa ajili ya kusaidia raia hawa wakiwa katika hali ya utata.
Dégâts ya jana ni mulula uliopita ulibeba manyumba kureji, ni huruma sana. Mai mu manyumba ilijaa, unaangalia manyumba ni huruma sana. Make huu mstari wa pili hapa kupembeni ya maji hapa iko mbali na maji, lakini maji natoka kule nekalaka mpaka manyumba ya watu. Hivi watu wote ni walocataires kuwenzao, na tuyaona hata mtu mmoja kutujibu, lakini marapports tunaisha ipeleka kuba kuba tuyapata jibu mpaka leo.
Hakuna hata msaada moya wa kusaidia Kamkolobondo. Sijui tuko nacho juu ya nini, ndio hatuyajua, tunalia, lakini hatuoni baba kutusaidia. Nyumba saba ilibebwa na mulula pamoja na yangu litikiswa yote, ile yangu ilitafuta kuwa na watu jana. Manyumba ya watu aina nyumba ya bloko sima na ya bloke, mtu anatoka anaogopa kifo, ndio mnakuwa mtumba kusoza kwenda kumbebea bitu yake ile acha munyumba. Watu wanarusha masalon, wanarusha mabitu mbalimbali vinapotea manyumba.
Kisha tukio kama na hilo la huzuni kufanyika, mwenyekiti wa karta Kamkolobondo pamoja na mnyampara wa tarafa Kalemie walikuwa wanafanya matembezi kwenye eneo kama na hiyo ili kuchunguza ukubwa wa mkasa uliokuwa unajitokeza. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Tumalizie uchambuzi wa habari na habari za huko Kinshasa. Amezikwa kwa sasa aliyekuwa mbunge wa kitaifa hayati Chérubin Okende, kada wa chama cha Ensemble pour la République cha Moise Katumbi Chapwe. Walikwa kutoka kona mbalimbali wamehudhuria kwenye mazishi yake pa Kinshasa. Mwenzetu wa huko Lubumbashi wa Kilongo Itel amefuatilia taarifa hizo za Kinshasa kwa ukaribu na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Mazishi yake yameandaliwa tangu Jumanne huko Kinshasa katika uwanja wa kanisa kuu la Kiprotestanti katika wilaya ya Lingwala. Jumatano hii mwili wa Okende utazikwa eneo la Nekropoli huko Nsele katika viunga vya mashariki mwa Kinshasa. Kabla ya maziko, misa ya shukrani imeanza, itasemwa na Kardinali Ambongo katika kanisa kuu la Notre Dame du Congo. Maadhimisho ya askofu mkuu wa Kinshasa ambayo yanajulikana kukosoa sana utawala uliopo yanasubiriwa hasa, kwani mazingira ya kifo cha Okende hayajabainika kulingana na watu wengi wanaohoji nadharia ya kujiua iliyopingwa na mwanasheria mkuu wa serikali. Mahakama ya uchunguzi kama hitimisho la uchunguzi wa kimahakama uliofanywa kwa zaidi ya miezi 7. Je, huu ndio mwisho wa hadithi ya msemaji wa zamani wa chama cha Moise Katumbi aliyepatikana amekufa kwenye gari lake lililoegeshwa kwenye barabara mojawapo ya mitaa ya Kinshasa? Wengi ni wale wanaoshutumu uhalifu wa kiserikali na wanaotumia kubadilika kwa kesi ya Okende kama vile swala la Floribert Chebeya iliyofunguliwa tena zaidi ya miaka 10 baada ya uamuzi wa shahada ya kwanza katika jaribio la kudhihirisha ukweli na kuweka wazi wajibu wa kila upande katika bunge. Tangu asubuhi hiyo Julai 12, 2023, baadhi wamedai kuwa mwakilishi aliyechaguliwa wa Lukunga alikuwa mwathirika wa mauaji. Toleo la hadithi hiyo iliyowasilishwa na Jeune Afrique kulingana na ripoti iliyohusishwa na shirika la kimataifa la ujasusi ANR lilaumu idara ya ujasusi ya kijeshi. Ibada hii inadaiwa kumteka nyara Chérubin Okende siku moja kabla ya kumuua baada ya kikao cha mateso ambacho kilienda vibaya, isipokuwa kwamba ripoti hii ya uongo kulingana na mfumo ya haki wa Kongo ambao ulimshutumu mwandishi wa habari Stanis Bujakera kwa kutunga jambo ambalo lilimfanya mwandishi huyo wa Jeune Afrique mjini Kinshasa kifungo cha miezi 6 jela. Mwishoni mwa Februari, mwanasheria mkuu katika mahakama ya Cassation akitoa matokeo ya uchunguzi wake kuhusu swala la Okende alitimisha kuwa ilikuwa kujiua. Matokeo haya yalishutumiwa vikali na familia ya marehemu, chama chake cha siasa na maoni ya umma kwa ujumla, hadi kufikia hatua ya kumshinikiza mwendesha mashtaka kuitisha kumkamata mtu yeyote ambaye alitilia shaka nadharia ya kujiua. Espoir Kilongo Itel, Lubumbashi, kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Asante sana Espoir Kilongo Itel kutoka huko Lubumbashi. Ni kupitia ripoti za huko Lubumbashi ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wa habari zetu siku ya leo, uchambuzi ambao uletwa kwenu nami Safari Alimas, nisaidiwa mitamboni naye Antoine Malash. Shukrani kwa John Kuzima la waandishi wa habari waliojitahidi kwa ajili ya kuandalia uchambuzi wa habari. Vile vile nashukuru wasikilizaji wote wa Radio Kivu kwa jitihada zao. Sina la ziada na waaga nikisema bye bye.